Naam, karibu hapa Weka Niweke. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii yameandikwa subscribe. Mara baada ya kuyabonyeza yatakuwa meupe na hapo tayari utakuwa umeshajiunga na chaneli yetu ya Weka Niweke, chaneli ambayo tunakuletea mada mbalimbali ambazo zinakuelimisha. Wanawake wamekuwa kwenye shida kubwa sana siku hizi. Hata akiwa kwenye mahusiano bado anakuwa hana uhakika kama kuna ndoa kweli au la. Wanaume wamekuwa wengi ni wale wazee wa eat and run. Kwa hiyo hili linawapa mtihani mkubwa sana wanawake kujua ni mwanaume yupi ambaye ataweza kumuoa kweli. Twende kwenye mada. Hebu tuangalie dalili 10 ambazo zitakuonyesha wazi kuwa mwanaume wako atakuoa kweli. Dalili namba 1. Atakushirikisha kwenye mipango yake, sio kwa maneno tu, ila atapenda ushiriki na umsaidie. Mara nyingi atakuwa ni mwanaume ambaye anapenda sana ushiriki katika mambo yake ya kimaendeleo na atakushirikisha mipango yake mbalimbali. Kwa kufanya hivyo, mwanaume anakuwa anapima uwezo wako wa kuweza kumshauri, kumsaidia na kuweza kusimamia mambo hata kama pale ambapo yeye atakuwa hayupo. Dalili namba 2. Akichiti huwezi kujua. Hii imekuwa ni taaluma ya wanaume. Mara nyingi mwanaume ambaye anatarajia kukuoa akichiti hawezi kukuonyesha wala huwezi kujua. Atafanya namna yoyote kuweza kulinda usiweze kufahamu, maana anatarajia ana safari ndefu na wewe. Asingependa akukatishe tamaa au aweze kukuumiza kwa wakati huu ambao mipango mingi yuko nayo kichwani mwake juu yako. Kwa hiyo mwanaume ambaye anakupenda kweli na anatarajia kukuoa, hata akichiti huwezi kujua. Dalili nyingine ni kwamba hataogopa kushiriki moja kwa moja na wewe hata katika mambo yake binafsi na kifamilia. Hataogopa kukutana na ndugu, jamaa na marafiki zako. Dalili nyingine ni kwamba atakutambulisha sehemu zote muhimu kama kazini kwake, kanisani au msikitini na kwa watu wake wa karibu. Kwa kuona hivyo basi, kaa ukijua mwanaume huyo uliye naye ni kwamba ni kweli ana nia ya kuweza kuishi na wewe. Dalili nyingine, atajitahidi kuhakikisha anakuonyesha pengo lako kwenye maisha yake na umuhimu wako pia. Hapa atatumia mbinu mbalimbali kama kuacha vitu ovyo ovyo unapomtembelea. Pia atakuwa ni mtu mwenye kupenda umpikie zaidi unapomtembelea kuliko kwenda kula migahawani. Basi unapoona jambo hili, kaa ukijua kabisa huyu ni mwanaume ambaye ana nia ya dhati na wewe. Dalili nyingine ni kwamba mnapofanya mapenzi atakuwa anakutreat kwa unyenyekevu sana. I mean kwamba baadhi ya mambo au staili zitakuwa limited kama vile kuomba tigo, kukukunja kunja kihuni. Amini usiamini, sisi wanaume tuna namna tofauti tofauti sana. Utakavyomtreat barmaid ni tofauti na utakavyomtreat mtoto wa kirokole au wa Kiislamu aliyeiva. Dalili nyingine ni kwamba atakuwa na furaha unapomtambulisha kwa watu na atajitahidi sana kuheshimu wale unaowaheshimu na ambao ni muhimu kwako. Dalili nyingine ni kwamba ukifanya kosa atakuwa tayari kuongea na wewe na ukiomba msamaha kwa dhati hatakawia kukusamehe, na yeye pia akikosea atakuwa tayari kutaka msamaha wako. Dalili nyingine ni kwamba daima atakuwa mkali na anayekosa furaha pale anapokuona umeenda kinyume au umeonyesha kutomjali.